السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس، معاشر المسلمين، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإن التقوى وصية الله للأولين والآخرين. Ndugu Waislamu, na kuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ucha Mungu ni usia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wa mwanzo na wale waliokuja baadaye. Yaqulu al-Haqqu tabaraka wa ta'ala, anasema al-Haqqu tabaraka wa ta'ala, walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni miliki ya Allah na ni yake Allah subhanahu wa ta'ala yaliyoko mbinguni na ardhini. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, wallah, kwa hakika kabisa tumewahusia wale ambao wamepewa kitabu waliokuwa kabla yenu na nyinyi wenyewe tumekuhusieni, anittaqullah, kwamba muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in takfuru, na ikiwa mtamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, tambueni fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, hakika ni yote ni miliki yake Allah subhanahu wa ta'ala yaliyoko mbinguni na ardhini. Wa kana Allahu ghaniyan hamida, na amekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi na ni tajiri, anajitosheleza wala hahitaji yale yaliyokuwa kwa viumbe. Yeye Allah ni tajiri, hawahitaji viumbe na wala hahitaji yale ambayo yanamilikiwa na viumbe. Pia Allah subhanahu wa ta'ala ni hamidun, kwa maana yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuhimidiwa kwa sifa ambazo zimekamilika na kwa vitendo vyake ambavyo Ni vyema ambavyo havina mapungufu. At-taqwa bifi'li al-awamir wa tarki an-nawahi ala nurin min Allah. Ucha Mungu kwa kufanya yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha na kuacha yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, ala nurin min Allah, kwa nuru ambayo inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. At-taqwa zadun liyawmi ar-rahil ila Allah azza wa jalla. Ucha Mungu ndiyo maandalizi na ndiyo chumo ambalo mwanadamu anaenda nalo litamsaidia wakati akiwa katika safari ya kuelekea kwa Allah, kuelekea akhirah. Arrahilu ila Allah azza wa jalla, kusafiri kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kunahitajia zad, kunahitajia jambo ambalo utaenda nalo ayuha almu'min, nayo ni attaqwa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, watazawwadu, jiandaeni, andaeni mambo ya kwenda nayo katika haji. Watazawwadu, andaeni chakula na vinywaji ambavyo mtaenda navyo katika haji. Lakini mtambue, fa inna khaira zadi taqwa, hakika bora ya maandalizi yatakayokusaidia kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ucha Mungu. Wattaquni ya ulil albab, niogopeni, kuweni wacha Mungu enyi watu wenye akili. Ahibati fillah, at-taqwa huwa ath-thawb al-haqiqi alladhi yastatiru bihi al-insan. Ucha Mungu ndiyo nguo ya uhakika, nguo iliyokuwa bora ambayo mwanadamu kupitia nguo hiyo atajistiri mwili wake. Qala Allahu azza wa jalla, walibasu taqwa dhalika khair, na nguo ya ucha Mungu ndiyo nguo ya khairi. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryana walau kana kasiya. Wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih, wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih, wala khayra fi man kana lillahi 'asiya. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, itakapokuwa mtu hajachukua, hajavaa nguo katika nguo za uchamungu, basi taqallaba uryana walau kana kasia, atabadilika kuwa yuko uchi hata kama amevaa, kwa sababu nguo aliyovaa sio nguo katika nguo za uchamungu. Kwa hiyo atakuwa amevaa hali ya kuwa yuko uchi. Wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbih, na bora ya nguo ya mja ni kumtii Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, na wala hakuna khairi kwa yule ambaye anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha an-nas ma'ashara al-muslimin, ya ibadallah, hal yajuzu lil-insan an yakuna kahinan? Wa hal yajuzu lil-insan an yakuna munajjiman? Wa hal yajuzu lil-insan an yakuna rammalan? Fahadha kulluhu la yajuz, bal kufrun billahi al-azim. Ndugu Waislamu, hivi inafaa mwanadamu kuwa kohani, mganga wa kushirikina? Je, inafaa mwanadamu kuwa mnajimu? Je, inafaa mwanadamu kuwa mpiga ramli au mpiga bao? Fahadha kulluhu la yajuz, yote haya hayafai, bali kufrun billahi alazim, ikum kufuru Allah subhanahu wa ta'ala alazim. Almunajjim walkahin warrammal kulluhum kuffar, Wanajimu, makohani, wapiga ramli, wote hukumu yao ni makafiri. Liannahum yad'una ilma alghaib, kwa sababu wanadai kujua elimu ya siri. Wa ilmu alghaib la ya'lamuha illa Allah, elimu ya siri haijui isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman idda'a li nafsihi ilma alghaib fahuwa kafir, mwenye kudai katika nafsi yake kwamba anaijua elimu ya siri, basi mtu huyu atakuwa ni kafir. Liannahu yakunu mukadhiban qawlahu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anakuwa ameikadhibisha kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qul la ya'lam man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, waambie wa Muhammad kwamba hakuna anayefahamu elimu ya siri, elimu ya ghaib kwa yale yaliyoko mbinguni na ardhini isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii anakuja mtu anadai kwamba anajua yajayo, anajua mambo ambayo yamejificha kwa binadamu. Mtu huyo hukumu yake katika Qur'ani na Sunna anakuwa ni kafirun billahi azza wa jalla. Falkahin walmunajjim warrammal, kohani, mnajim na mpiga ramli, kulluhum yad'una ilma alghaib, wote wanadai kujua elimu ya siri. Waqad tabarra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amman fa'ala hadha al-amal, Mtume sallallahu alayhi wasallam amejiweka mbali na akatabarra kwa yule anayefanya vitendo kama hivi. Qala sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laysa minna man tatayyara au tutayyara lah, hayuko pamoja na sisi ambaye anafanya vitendo vya mikosi, ambaye anaitakidi uwepo wa mikosi na akafanya vitendo vya kumjulisha kwamba je, katika mambo yake ana mikosi au hayana, au tutuyira lah, au akaomba afanyiwe. Watu wengi ayuha alahibba, wakitaka kufanya mambo huangalia, je, jambo hili lina mikosi au halina, kwa kuitakidi kwamba ima kuna mkosi katika siku fulani, au ukiona kitu fulani safari au mambo hayatoenda vizuri au kadha na kadha, wanaitakidi uwepo wa mikosi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema la tiyara, hakuna kuitakidi mikosi, haifai. Hii itikadi ni itikadi potofu. Kwa nini? Li'annahu yunafi kamala at-tauhid, kwa sababu inapingana na ukamilifu wa tauhid. Sasa mtu ambaye anafanya vitendo hivi vya tiara, vya mikosi, mtu huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hayuko pamoja na mimi. Au takahana au tukuhina la, au mwenye kufanya kazi za ukohani, au akawa yeye si kohani lakini akafanyiwa. Mwenye kufanya kazi ya uganga wa kishirikina, mtu huyu Mtume ametabarra naye, amesema yuko mbali na mimi. Lakini pia yule mwenye kwenda kwa kohani kwamba afanyiwe, naye pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa minna, si katika sisi. Au sahara au suhira la, au mtu akawa mchawi afanya vitendo vya uchawi, au akaenda kwa wachawi wamfanyie vitendo hivyo. Waman ata kahinan, yote yule ambaye mwenye kumwendea kohani, mganga wa kishirikina, fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha kwa yale anayoyasema, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amekufuru yote ambayo yameteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Bazzar wa ghayruhu. Fala yajuzu lilinsan, haifai kwa mwanadamu yoyote, ay ya'mal amala al-kahana, kufanya matendo ya makohani, walmunajimin, na vitendo vya wanajimu, wala yajuzu lahu, na wala haifai kwake, ay yadhhaba ilaihim, kwenda kwa makohani haifai kabisa. Leo hii mfanya biashara akiona biashara haiendi, anatafuta kuangalia kuna shida gani katika biashara, anamuondoa Allah subhanahu wa ta'ala katika uwezo, anaona kwamba makohani wanaweza kila kitu. Utamkuta Aenda kwa mganga wa kishirikina ili akamtazamie kwamba kuna shida gani. Na mwingine anakuwa ni katika wanasiasa, anaona labda hana nyota katika siasa, anaenda kwa waganga wa kishirikina, kwa makohani, ili wamtengenezee nyota yake ingae. Na wengine katika matendo mbalimbali, watu maofisini wa maila dhalik, mtu anataka apande cheo katika sehemu yake ya kazi, anaenda kwa mganga akatazamiwe. Sasa tambua ayuha al-akhi almuslim kwamba utakapokuwa umeenda kwa makohani umeyakufuru yote aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, bali utakapokuwa una swali, swala yako haitokubaliwa kwa muda wa siku 40, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea Imam Muslim kutoka kwa wakezi Mtume sallallahu alayhi wasallam, amesema alayhi salatu wassalam, man ata arrafan, mwenye kumwendea mganga wa kishirikina, fasalahu an shay, akamuuliza kitu chochote kile, fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha yale anayosema, lam tuqbal lahu salatun 40 yawma, lam tuqbal lahu salatun 40 yawma, hatokubaliwa swala kwa muda wa siku 40. Yani kwa maana una swali lakini swali yako haikubaliwi kwa muda wa siku 40 kwa sababu unaenda kwa mganga wa kishirikina. Tutawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yuko pamoja na sisi katika hali ya raha na hali ya shida. Wafanyabiashara acheni ushirikina, wafanyakazi acheni ushirikina, watu mbalimbali acheni ushirikina. Shirki ni jambo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shirki Allah subhanahu wa ta'ala hatoisamehe. Shirki inabatilisha matendo yaliyokuwa mazuri ambayo umeyafanya kwa muda mrefu. Walau ashraku la habitu anhum ma kanu ya'malun, lau kama watamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi watambue kwamba yataporomoka matendo yote ambayo walikuwa wanayafanya. Bali mushrik, mtu ambaye ni mshirikina, ima yeye mwenyewe ni mganga wa kishirikina, kohani, au mtu ambaye anaenda kufanya vitendo hivyo, atambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatomsamehe yaum al-qiyama. Watu wote watasamehewa siku ya kiyama, lakini mshirikina hatosamehewa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hasamehi kushirikishwa, hasamehi hata kidogo. Wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha, anasamehe madhambi yaliyokuwa chini ya shirki kwa yule amtakaye. Leo hii nenda na madhambi yaliyokuwa makubwa mengi, ujazo wa ardhi, ukutane na Allah ukiwa na madhambi mengi ambayo yamejaa makontena ya madhambi, nenda nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini katika madhambi hayo isipatikane shirki. Basi tambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Ya ibn Adam, Allah anasema, ewe mwanadamu, lau ataitani biqurabil ardi khataya, lau kama utanijia hali ya kuwa una ujazo wa ardhi madhambi, thumma laqitani la tushrik bi shay'a, kisha ukakutana na mimi hali ya kuwa hunishirikishi na kitu chochote, la ataituka biqurabiha maghfira, basi nitakupa ujazo wake maghfira. Allah anakusamehe ayuha al-akhi muslim. Kwa nini unaondoa tawakkuli kwa Allah? Kwa nini unaondoa tumanina, utulivu kwa Allah? Kwa nini unamwacha Allah subhanahu wa ta'ala? Unaenda kwa majini, unaenda kwa waganga wa kishirikina, hawana msaada wowote. Ayuha al-akhi muslim, utakapokuwa uko na Allah subhanahu wa ta'ala, ukamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yako, utambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakutosheleza. Wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, yoyote yule ambaye anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala atambue Allah atakuwa ni mwenye kumtosheleza katika mambo yake. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'ziman li shanihi, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu الهادي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وعترته وأصحابه وإخوانه. وبعد، أيها الأحبة، أيها الناس، لا يجوز للمسلم أن يكون كاهنا. Haifai muislamu kuwa kohani, kuwa mganga wa kishirikina. Wala yajuzu lahu an yakuna sahiran, na wala haifai muislamu kuwa mchawi. Wala munajiman, na wala haifai kuwa mnajimu. Wala yajuzu lahu an yadhhaba ilayhim, na wala haifai muislamu kwenda kwa waganga wa kishirikina, haifai kwenda kwa wanajimu wala kwa makohani. Bal yajibu alayhi an yatawakkala ala Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni wajibu kwa muislamu awe ni mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Faman tawakkala ala Allah kafahu wa nasarah, mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala atamtosheleza na atamnusuru. Kama qala azza wa jalla, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, na yule mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala basi Allah atamtosheleza. Falmuslim la budda an yu'alliqa qalbahu ala Allah, Muislam ni lazima aifungamanishe nafsi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yake yote ayaegemeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yu'alliq qalbahu ala ghairihi, na wala asifungamanishe nafsi yake kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ta'allaka shay'an wukila ilayhi, mwenye kuiegemeza nafsi yake na mambo yake kwa kitu chochote, basi Allah atamwegemeza katika kitu hicho. Itakapokuwa moyo wako umeuegemeza kwa waganga wa kishirikina, umeuegemeza katika majini na vinyamkera, umeiegemeza katika mapango, umeuegemeza moyo wako katika vitu ambavyo ni kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakuacha na anakuegemeza huko huko ulikoelekea. Na majibu yake ni kwamba yeyote yule ambaye anayaomba majini, anaviomba vinyamkera, waganga wa kishirikina na vitu vinginevyo, badala ya kumpa tamanina na utulivu katika moyo wake, basi vinampa uoga, kama alivyolisema hilo Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahu kana rijalun min al-ins, na hakika mambo yalivyo, kulikuwa na watu katika wanadamu, yaudhuna birijalin min aljin, wakitaka kinga na msaada wa kusaidiwa kwa majini, wanaomba majini yawasaidie. Badala ya majini kuwasaidia, fazaduhum rahaqa, yale majini yakawazidishia hofu na uoga. Angalia watu wawili hapa, mtu wa kwanza ni muwahid ambaye ana tauhidi, amemweka Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wake, anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yake yote. Allah anamzidishia utulivu, anamzidishia sakina, anaupa moyo wake raha kwa sababu tu amemtegemea Allah tabaraka wa taala. Na mwingine aliyetegemea majini, vinyamkera, waganga wa kishirikina, wama ila dhalik, badala ya kumpa utulivu vinaanza kumpa hofu, uoga, anaogopa mara kwa mara. Una nini ayuha almuslim? Kwa nini unamwacha Allah subhanahu wa ta'ala? Mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala fi jamii al-umur. Mtegemee Allah katika familia yako, kwa mkeo, kwa watoto wako. Mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala katika biashara yako, katika kazi yako, katika mambo yako yote mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah ndiye ambaye atakayekuwa ni mwenye kukutosheleza katika hali ya raha na katika hali ya shida. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al batila batila warzuqna ijtinabah wa nas'aluka kama jama'tana fi hadha al makan An tajma'na fil firdausil a'la ma sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa Abi Bakr wa Umar.